Hii ni Bibo Media.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Bongo bwana, kiukweli bongo sihami. Eti kajitokeza mzee ambaye anafanana na Meddie Kagere, na mzee huyo kusema ya kwamba anahisi yeye ndiyo baba mzazi wa Kagere kwa sababu ya ule mfanano ambao wanafanana. Kiukweli ukimwangalia mzee huyo wanafanana na Kagere, ila swali ni je, mbona mzee ni Mtanzania na Kagere ni Mganda? Akifanya mahojiano kupitia Global TV Online, mzee huyo aliweza kusema ya kuwa aliwahi kumpa mimba mdada wa Kiganda, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kuelewana na kutokuonana kabisa hadi leo hii. Mzee ameweza kugundua ya kuwa huenda mwanamke yule ndiye aliyeweza kumzaa mtoto huyo ambaye kwa sasa hivi ni nyota wa Simba ambaye watu wengi tunamjua kwa jina la Meddie Kagere the Terminator. Lakini kwa upande wa Kagere aliweza kusema yeye hana ndugu huku nchini Tanzania, anao ndugu huko nchini Afrika Kusini. Na mzee aliweza kusema ya kuwa aliweza kuwafata viongozi wa Simba na kuwaelezea suala hili, huku wengine wakimwambia aandike barua kwamba atoe maelezo, na wengine waliweza kumsaidia kwa kuongea na Kagere, lakini hiyo haikuweza kusaidia. Ila kwa mimi, kwa upande wangu, naona kabisa mzee ni kama ndiye mzazi wa Meddie Kagere kwa sababu wanafanana sana karibu kila kitu. Pia mzee aliweza kuomba hata waende wakapime DNA ili tu mzee aweze kujua je, mtoto huyo ambaye ni Meddie Kagere ni wake au la. Na kama ikigundulika au ikigunduliwa kuwa Meddie Kagere sio mtoto wake, basi ataachana na hizo skendo. Lakini kama ikigundulika Kagere ni mtoto wake, basi watajenga mahusiano mazuri ya kifamilia. Tuliona watu wengi waliweza kufika mbali sana na kusema kuwa mzee huyo pengine labda kaona Kagere kafanikiwa ndio anajitokeza. Mimi naweza kupinga kauli hizo na komenti hizo kwa sababu mzee aliweza kusema hana shida na mali za Kagere, yeye ana shida na mahusiano yake na mtoto wake, kwa sababu ukiangalia katika maelezo ya mzee huyo ni kwamba alipompa mimba mwanamke wa Kiganda waliweza kupoteana. So watu waache uchochezi, watulie ili waweze kuja kuona hatima ya hilo suala. Kiukweli mimi nahisi mzee huyo atakuwa ndiyo mzazi halali kabisa wa mchezaji Meddie Kagere kwa sababu wanafanana sana na hakuna haja ya kupima DNA. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hili suala? Unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini sehemu ya comment section, na tukuombe tu wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Bibo Media uweze kukaa karibu nasi kwa habari za michezo za ukweli na uhakika, na tutakujuza ni yapi yatakayokuwa yamejiri kuhusiana na ishu hii ya Kagere na anayesemekana kuwa mzazi wake. Asante.